Kwamba sisi kama kamati ya Bunge inayoshughulikia masuala ya afya na masuala ya ukimwi tumekuja hapa katika mfuko wa bima ya afya, yaani mfuko wa taifa, kwa maana ya kujifunza na kuangalia hali halisi iliyopo. Kama tulivyokuwa tukisikia katika siku za nyuma kwamba mfuko wa bima ya afya ni mfuko ambao pengine unatetereka, unataka kufa na vitu kama hivyo, na ilishia kutoka matamshi ambayo wananchi wengine pengine waliwaingiza katika taharuki na wengine kuwa na wasiwasi. Kwa sisi kama wawakilishi wa wananchi na sisi kama kamati inayoshauri bunge katika masuala yote ya sekta ya afya, tumekuja kujifunza na kujionea ni namna gani mfuko huu unaweza kufanya kazi. Kwa tumekuwa tukipata taarifa kwenye kamati yetu, lakini tumeamua kuja kuona na kujiridhisha. Lakini kiufupi tu kama tunavyofahamu kwamba mfuko wa bima unaendeshwa kwa michango ya wanachama, na wanachama ambao wanaoendesha mfuko huu ni watumishi wa serikali, lakini vile vile watumishi wa sekta binafsi na wanafunzi na kuna package nyingi kama package 7 hivi tofauti tofauti ambazo zinachangia mfuko huu na mfuko huu kuweza kutoa huduma kwa wanachama wake. Kwa hiyo sisi tumeweza kuja kujionea na kuona sustainability, yani uimara wa mfuko upo katika hali gani. Tumeweza kuona kabisa na tumeweza kupata taarifa kwamba mfuko huu unahitaji mambo kadhaa yafanyike ili kusudi mfuko uweze kuwa endelevu. Na sisi kama kamati tumeweza kusikiliza hali ya mfuko ilivyo na tumeweza kutoa mapendekezo yetu nini kifanyike. Lakini kikubwa ambacho tumeweza kujifunza ili mfuko uendelee kuwa imara au mfuko uweze kuendelea kutoa huduma, ni lazima wanachama wengi zaidi wajiunge na mfuko huu, na wanapojiunga wanachama wengi zaidi, basi mfuko huu unazidi kuwa imara zaidi. Dhana ya bima ni wengi wachangie kuwasaidia wachache wanaopata changamoto za afya. Kwa hiyo ili tufanye hilo au tufanikiwe hilo, ni kwamba lazima mfuko uweze kuchukua hatua fulani. Hatua ya kwanza ambayo mfuko imechukua na serikali imechukua ni kuleta ule mswada wa bima kwa watu wote, ili kusudi swala la watu kujiingiza katika mfuko wa bima liwe ni swala la kisheria na iwe ni lazima, ili kusudi watu wengi waweze kushiriki au waweze kuchangia mfuko huu. Cha pili ni kutoa elimu kwa umma kwamba ni lazima watu waelewe sasa kwamba bima ni kitu gani. Elimu ya bima iweze wananchi kuwafikia, wajue kabisa kwamba unapokuwa na bima ya afya utachangia kidogo, lakini utatibiwa kwa fedha nyingi. Kwa dhana hii inatakiwa iingie Watanzania wote waweze kufahamu kwamba kujiingiza katika mfuko wa bima au kukata bima ya afya ni jambo jema, kwa sababu linakuondoa katika wasiwasi wa huduma za afya, kwa sababu utatoa fedha mchango wako mwanzo wa mwaka, lakini kwa mwaka mzima utaendelea kupata huduma ambayo ni huduma bora. Cha pili au cha tatu ambacho tumekiona ni jinsi mfuko wa bima unavyoingia katika juhudi za kuimarisha huduma bora kwa wateja wake. Tumeona mfuko unatoa hadi mikopo kwa watoa huduma ili kusudi wateja wake wanapokwenda kupata huduma za afya basi wapate huduma nzuri na bora kwa kupitia mfuko wa bima. Kwa hiyo tumeona juhudi hizi ambazo zimeweza kufanyika. Jingine ni kuangalia sasa ni namna gani ya kuongeza juhudi ya kutoa package tofauti tofauti au huduma tofauti tofauti kama bidhaa za bima, ili kusudi wananchi waweze kupata urahisi wa kuchangia na kuweza kupata huduma hiyo. Na sisi kama wabunge kwa kweli tumeridhika na taarifa hizi na tumetoa michango yetu na tumetoa ushauri wetu, na ushauri wetu mkubwa tunaupeleka sasa kwenye taarifa yetu ya kamati, na baada ya hapo tutaipeleka bungeni, na bunge likishapitisha yanakuwa ni maagizo ya bunge ambayo serikali sasa itaendelea kuyatekeleza kupitia mfuko wa bima ya afya. Tunataka kueleza wananchi na kuwashauri wananchi kwamba mfuko wa bima kwa watu wote ni mfuko salama, yani mfuko wa bima ya afya ni mfuko salama, haufi leo kwa jinsi tulivyouona. Cha msingi watu wajiingize au wao wanachama wa mfuko huu kwa kupitia package tofauti tofauti. Kama wanaona hawana huduma hizo au wanaona kwamba kuufikia mfuko ni tatizo, tumetoa hata ushauri kwenye mfuko wa bima kwamba waongeze juhudi za kwenda kwa wananchi kutoa elimu. Kwa hiyo mtu atumie ofisi zake za karibu kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili aweze kupata huduma ya afya bila malipo yoyote, kwa sababu ukitoa mchango wako utaendelea kupata huduma wewe na familia yako. Kwa hiyo ni salama zaidi Kujiingiza katika bima ya afya, na ni kwa kweli ni afya kwa familia yako, afya kwa wewe mwenyewe. Na tunafahamu sasa hivi magonjwa ni mengi ya kuambukiza na yasiyokuwa kuambukiza. Ni vizuri basi ukajiingiza kwenye mfuko wa bima ili uwe na maisha ya amani popote na wakati wowote kuweza.